Yo, mambo vipi? Karibu sana katika Student Connect ndani ya baradha, na leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la boom. Langu jina naitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye anaanza kukusanua katika kipengele hiki kizuri kabisa. Siko peke yangu, niko na mwenyeji wangu hapa ambaye nitakuwa napiga naye story kuhusiana na swala zima la boom, namna gani wanafunzi wanaweza wakasustain muda ambao boom limechelewa. Brother, mambo vipi?
Ah, poa vipi?
Unaenda kama nani vile?
Kwa majina naitwa Promise.
Okay, sasa Promise, pengine bado kufahamu wewe katika mazingira haya ni mwanafunzi au ni mfanyakazi?
Ah, mimi ni mwanafunzi continuous mwaka wa pili.
Okay. Okay.
Yeah.
Na tupende kukukaribisha sasa kwenye baraza. Na tunazungumzia swala zima la boom. Pengine labda tufahamu wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao wananufaika na mkopo, yani wakiwa wanapata ile sehemu ya boom ambayo inakuwa inawasaidia wao kuendesha maisha ya kila siku wakiwa ndani ya chuo na nje ya chuo.
Yeah, mimi ni mnufaika mmojawapo wa mkopo wa elimu ya juu. Yeah, ni mmoja mnufaika. Ndio. Nashukuru awamu ya sita serikali ya mama kwa kutupatia mkopo vijana, tunasoma, inatusaidia kuendesha maisha yetu ya chuo ya kila siku.
Okay. Okay. Na wakati mnakaa wanafunzi nyumbani au mkiwa mko shule, mkiwa mnasubiria kale ka message kwamba muamara umesoma, inabidi uka withdraw ile hela ambayo imeingia kwenye account husika katika benki ambayo tayari umejisajili, mnakuwa kwenye hali gani mkiwa mnakaa kwenye mazingira ya kuisubiria hiyo SMS iweze kuingia?
Yeah, bro, nina uzoefu wa awamu 4.
Okay.
Bwana, ile message bwana, kusema ukweli ile message hakuna message nzuri kama ile. Yaani unasubiria hela kama mshahara vile. 600,000 imeingia pap. Mahesabu yanakuwa tayari ishapigwa, ile ikifika tu inagawanywa. Yeah.
Na sasa tunaangalia katika wakati huu hapa, tunaona kwamba boom limechelewa na continuous wako kwenye hali ambayo ya sitofahamu. Wengine wanategemea wapate hiyo pesa ili waweze kuja shule waendelee na masomo. Kwa upande wako vipi, tayari umeshakwisha kuipata hiyo message kwamba umeshaingiziwa hiyo pesa kwenye akaunti yako?
Kwa upande wangu binafsi hiyo message sijapata bado.
Okay.
Tunasubiria, tunaiomba bodi ya mkopo wachangamshe, kwa sababu wanafunzi wanakufa huku, wanakufa na njaa. Sio mwaka wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu, sio wa nne. Kutokana nini nakwambia hivyo? Ujue kwa mfano wa mwaka wa kwanza wanatoka nyumbani wamepewa fungu kidogo. Mzazi anajua umepata mkopo 600,000. Yeye kakulipia ada, kamaliza shughuli zake zote. Wewe uje usubirie 600,000 yako uingize.
Okay.
Zile wiki zinazochelewa na ushakuja unazidi kulimbukiza madeni, sababu ile hela uliyopewa na mzazi itaisha. Unakuja kulimbukiza madeni. Kwa sisi continuous sasa mwaka wa pili na watatu, kwa upande wetu tumetoka hostel.
Okay.
Ya, sasa unatakiwa ujitegemee, upange. Mtu anategemea bwana, nitapanga kupitia bomu kidogo, nyingine nitaweka chakula ndani hivyo. Sasa unakuta umefika unajibanabana kwa washikaji.
Okay.
Unaelewa? Na message bado hazijasoma. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta unaingiza madeni kibao mpaka bomu linakuja kutoka, bomu lote limeisha.
Okay.
Unaanza kulia njaa tena Disemba nini. Kwa hiyo tunaiomba bodi ya mkopo tu waishie hizo message. Tunauaba, tunakufa na njaa.
Na wanasema kwamba milima haikutani lakini binadamu wanakutana.
Yeah.
Yani kwa msemo ambapo wanakatumia wanafunzi wengi wanaposikia swala zima la bodi ya mkopo na wako kwenye hali ya sitofahamu.
Of course. Yeah.
Na kwa upande wako sasa, wewe haujapata bado ile message, na unawezaje kuishi kwenye msimu huu ambao upo katika masomo na maisha mengine yaendelee, unatakiwa kula, unatakiwa nauli, unatakiwa ulipe pango na maisha mengine yaendelee.
Okay.
Kwa upande wako unatumia mechanism gani kuweza kuhakikisha kwamba unaendelea kuishi katika usawia kama mwanzo ulipokuwa unapata boom?
Kwa upande wangu mimi ukiachana na kusoma tu, mimi ni mfanya biashara.
Yeah. Okay.
Nauza simu, laptop na accessories zote zile.
Okay.
Kwa hiyo maisha yangu 80% naendesha kwenye biashara. So nikipata wateja hivyo ndo wanani drive, nalipa pango, naweka matumizi. Kwa hiyo boom likija inakuwa kama ni advantage ya kunikeep mimi kwa step nyingine. Wana kuna kitu fulani sijafanya na clear hapa, kuna kitu fulani sijafanya nasawazisha. So kwa upande wangu binafsi, ila asilimia nyingi, maana nisha siri tu nakuibia, nishafatwa karibia na wanufaika watano wananikopa, bwana bro, tuwezeshe kwa hizi siku mbili kadhaa, then likitoka boom itafanyaje?
Okay.
Itanani. Sasa fikiria wale watano tu wanaonifahamu. Je, kuna makundi mangapi huko nyuma ambao wanifahamu na wananifahamu? Kwa bodi ya mkopo na hizi taasisi za kibenki wajitahidi sana Maana wanafunzi wanakufa na njaa sasa hiki chuo cha UDSM.
Yeah.
Kwa sababu baadhi ya vyuo nimewasiliana nao na washikaji vyuo vingine wenyewe washa sign mpaka wanakuambia lishakaribia kuisha, wengine washamaliza. Yeah.
Na kwa upande mwingine na tunaona kwamba kuna watu wanakufuata ambao ni wanufaika kwa sababu tayari kuna namna ambavyo umejitafuta. Na kwa jicho lako ambao unaweza ukaangalia kwa upande mwingine, kuna namna gani ambayo inaweza ikafanyika katika bodi ya mkopo kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wanafikiwa kwa haraka sana ili waweze kuendelea na maisha ya kila siku, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuanza kuingia sasa kwenye biashara ambazo sio rasmi, ili mradi tu wajipatie kile kipato ambacho kitawasaidia wao kupata kufeed matumbo yao.
Yeah. Kwamba bodi ya mkopo na taasisi za kibenki zinabidi zifanye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kama bajeti ilishapangwa, wanaweza kufikisha bajeti haraka kwenye taasisi za kibenki ili watume mizigo kwenye akaunti za watu. Sasa hii inakuja kutahadharisha au inakuja kuleta athari tofauti kwa wale tuchukulie first year waliotoka mikoani. Huku ana ndugu hasa dada zetu hawa. Sometimes unakuta wanapata vishawishi vikubwa. Kuna hawa masponsa, kuna watu wengine kama ndio hivyo wanajiweza, unakuta wanaingia kwenye vishawishi vikubwa, anamharibia masomo yake, kwa sababu njaa ni udhaifu wa kila mtu. Ukishashikwa na njaa, kwa hiyo utafanya chochote kile. Yeah. Tunaiomba tu bodi itafute njia nyingine mbadala nzuri, na hizi taasisi za kibenki mizigo waingize wao, bajeti wapeleke kule, ya watu waendelee kupata mlo na mambo mengine ya kuendelea.
Na nikikuangalia kwa haraka haraka, hata muonekano wako unaonyesha kwamba ni mfanyabiashara ambaye unasoma. Kuna namna gani sasa unaweza ukawasaidia hao ndugu zako ambao ni kweli wananufaika, angalau ukajiwekeza ili wakati mwingine kama inatokea tatizo kama hili waweze kujikimu wakati wanasubiria ile pesa iweze kuingia kwenye akaunti zao?
Ya, kwa ushauri binafsi natoa kwa kama unaona bajeti zako zinakulimit, usijitesi kuwekeza, ila kama bajeti zako zinakuruhusu wekeza, tafuta sehemu yoyote, omba ushauri kwa watu, je, nita invest kitu gani mradi niweze ku earn kila baada ya mwisho wa mwezi au kila baada ya wiki au kila baada ya siku naingiza kiasi gani, kutokana na jinsi unavyoingiza ndo matumizi yako yanapokuwa. Unaelewa bro?
Okay. Kwa hiyo leo nikipata hata wadau wawili watatu hivi nikawaleta hivi kwako, unaweza ukawapa hata angalau darasa hivi ukawaweka chini, bana, tunafanya hivi, tunaingia kwenye machimbo fulani, tunaingia hivi, baba, unaenda unachukua viatu, unachukua vile, angalau waanze kujikimu wakati wanasubiria mazingira yakae vizuri, sio?
Hilo ni sawa, naweza nikafanya hivyo. Pia wakihitaji namba zangu za simu wanaweza wakazipata muda wowote, kwa biashara, kwa hivyo vitu wanavyohitaji, kwa ushauri wa kibiashara wanaweza kufuata namba.
Na neno moja kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu katika nchi ya Tanzania, kitu gani cha kuambia ili waweze kusaidia ili jahazi lisizame, eh? Unaona wanafunzi wengi wanaangukia kwenye kula miogo pale down pale, unaposhuka pale ukuta wako wengi, lakini mazingira ya vyakula vizuri, wakati mwanzo wakipata hela wanakuta wamejazana kule kuliko kwenye miogo. Sasa hivi unakuta kwenye miogo wengi sana. Kitu gani cha kuambia bodi ya mikopo ili kuweza kuwasaidia hawa Watanzania ambao wamepata nafasi ya kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Kitu cha kuambia bodi ya mikopo, jinsi wanavyotoa budget na kufanya uharaka wa sisi kupata hela, wafanye kama wanawapa watoto zao. Wafanye kama wanawapa watoto zao, sababu ukimcheleweshea mtoto wako akinung'unika, wewe mzazi upati vizuri, si ndio? Ila nitatumia ule msemo kidogo wa first year na wengine continuous nini, kwamba milima haikutani, ila binadamu tunaweza tukakutana kitengo kimoja siku.
Unakutana. Brother, umetisha sana bana. Hii ilikuwa ni baraza langu, jina letu Mwebrania Official. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la boom, namna gani ambavyo wanafunzi wanaweza wakasustain wakati ambao boom limekwisha au limechelewa. Kuna maisha fulani hivyo wanayapitia hapa katikati, sintofahamu. Wengine tunakutana nao chini pale wanakula miogo, lakini sio kawaida, ukiwacheki ni watoto wa kishua, lakini kwa sababu ya mazingira ya fedha. Bana, bodi ya mikopo, hebu angalia kanamna ili kuweza kuhakikisha kwamba mnalainisha haya maisha ya wanafunzi yakae vizuri. Bana, tukutane next time, na hii ni Student Connect ndani ya baraza. Bye bye.